Jina.
Naitwa Steven Masumbuko Jumanne. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu kutokea Simiyu, wilaya Itilima. Kwanza maandalizi ya mkutano huu ni mkutano wa mfano, haijawahi kutokea mkutano kafana kwa staili hii, na hii yote inasababishwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wa chama chetu. Maandalizi makubwa. Nataka kuchukua fursa hii kuambia Watanzania leo tulipokuja toka jana hapa, makatibu na wenye viti wa mikoa wamepata magari yao mapya. Hii kitu Samia ataandikwa, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Na bado wenye viti wa wilaya kuna magari yanawasubiri mapya. Umeelewa bwana? Hili ni swala la kihistoria kwamba mama anakijali chama, anajali wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninachotaka kuambia, Samia anapita kwa kishindo kuanzia sasa mpaka 2025, hakuna wa kumpinga.
Sasa wewe kama mjumbe kutoka Simiyu, tumeona kwa mwaka mmoja sasa ambaye ni Rais Dr. Samia amedumu kwa mwaka mmoja kwenye nafasi ya uwenyekiti.
Utendaji kazi wake unaweza kuuelezeaje kutoka kwenye chama mpaka kwenye serikali?
Utendaji kazi wake wewe unaweza
Utendaji wa Samia hauelezeki. Sisi kanda ya Ziwa tulikuwa tuna wasiwasi, miradi iliyoachwa na marehemu Magufuli itaendelea. Leo daraja la Busisi linaendelea kwa kasi kubwa, miradi ya Mwalimu Nyerere inaendelea, SGR inaendelea. Hakuna sababu ya kumsema Samia. Samia ni mtu ambaye hana mfano.
Wito wako sasa kwa wajumbe wa mkutano mkuu ambao wanaenda kupiga kura aidha kumchagua mwenyekiti kwa kipindi cha pili,
Kwamba wamchague Samia. Samia ndiyo atakayeweka utulivu kwa nchi hii. Samia
Kwa nini unasema Rais Samia anaweza kuweka utulivu kwenye nchi?
Kwa sababu moja, Samia watu tumeshuhudia ndani ya miaka miwili hii au moja na kitu huu, tumeona nchi imekaa shwari, watu wote wanajali maendeleo, watu wanafanya kazi zao kwa uhuru, mipaka imefunguka, sisi wawekezaji tunapata, watu wanakuja. Mimi ni mwenyekiti wa wafanya biashara ya madini hapa Tanzania, kwa hiyo nadili na madini huko, tuna wawekezaji kibao. Samia amefungua njia, kwa hiyo mimi sioni mtu wa mfano wake Samia. Naitwa Steven Masumbuko Jumanne, mjumbe wa mkutano mkuu taifa kutokea Simiyu Itilima.
Subiri watu wa Katavi tuzungumze bwana. Huko ndo mambo mengi mama.
Bwana nitakutafuta bwana.
Awali ya yote kwanza nishukuru mkutano wa 10 wa Chama cha Mapinduzi ulivyoandaliwa na Secretariat.
Tambulisha jina kwanza.
Kwa majina naitwa Haidari Hemedi Sumri, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi kutoka mkoa wa Katavi, lakini ni mstahiki meya wa manispaa ya Mpanda. Awali ya yote niendelee kushukuru namna mkutano huu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi ulivyoandaliwa. Umeandaliwa vizuri sana na wajumbe kwa kweli tumefika, tumekuwa comfortable, tumelala vizuri, tumepokelewa vizuri. Hii inaonyesha ni namna gani Mama Samia anavyoupiga mwingi, kwa sababu huko zamani tulikuwa tunafikia kwenye hoteli, lakini leo tumefikia kwenye hoteli nzuri, yani hadi wajumbe wanafurahia ujumbe wao. Lakini nini kikubwa ambacho ninachoweza kusema kwa Rais Samia, mimi ni mstahiki meya wa manispaa. Kwa hiyo shughuli za maendeleo zinazofanyika kwenye manispaa yangu na mkoa wa Katavi nazishuhudia kwa macho, kwa sababu ni kiongozi ambaye naingia kwenye vikao vikuu vya mkoa, naingia kwenye RCC, naingia kwenye road board, ambavyo ndio vikao vikubwa vya maendeleo vya mkoa. Katika mkoa wetu wa Katavi kuna bandari ambayo sasa hivi imeshakamilika, inaitwa bandari ya Karema. Imekamilika kwa 100% na inatoa huduma. Lakini barabara ya kutoka Mpanda kuja Tabora kuja Dodoma imekamilika kwa kiwango cha lami, na kwa kweli tumepata barabara bora na nzuri sana. Zote hizo ni jitihada za Mheshimiwa Samia. Lakini kuna kuendeleza ujenzi wa barabara kutoka Mpanda kwenda Kigoma. Tuna mradi wa kilomita karibia 50 sasa hizi unaendelea. Lakini barabara ya Sumbawanga Kibaoni Mpanda tuna mradi wa kilomita 50, wakandarasi wako site tunavyosema. Kwa hiyo kwa Mama Samia tunaona mengi makubwa, lakini mimi kama meya ameniletea pesa za madarasa bilioni 1.02 kwa Kwa ajili ya kujenga madarasa 51 kwenye manispaa yangu. Lakini hivi tunavyoongea pesa ya miradi ya maendeleo ameshaniletea karibia bilioni 1.2. Hizo ni pesa za miradi ya maendeleo. Huko nyuma tulikuwa tuna shida sana halmashauri kupata OC. Nikisema OC ni zile pesa ambazo zinaleta kwenye idara mbalimbali kwa ajili ya kusaidia uendeshaji wa shughuli za halmashauri. Huko nyuma tulikuwa tunatumia on source, kwa maana zile pesa tunazokusanya kwenye halmashauri kama mapato ya ndani ndio zinatumika kwa kiasi kikubwa kuendesha halmashauri. Lakini sasa hivi kwa Mama Samia imekuwa tofauti. Anatuletea pesa, kila idara zinapata pesa kwa ajili ya kuendesha shughuli za ofisi, na hiyo inaturahisishia sana halmashauri kuendelea kufanya kazi vizuri. Na kwa kweli tunachomwahidi Mama Samia na Chama cha Mapinduzi ni kuendelea kumsemea mama, lakini kuendelea kukitetea Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwa yale yanayofanyika katika kipindi hiki cha mwaka mmoja na kidogo ambacho amekuwa Mama Samia madarakani ni miujiza.
Mstahiki Meya, serikali kuu kuleta fedha kwenye halmashauri ni jambo moja, usimamizi wa pesa zinazoletwa na serikali ni jambo jingine. Wewe kama kiongozi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda, unafanya nini kuhakikisha kwamba fedha zote zinazoletwa na serikali zinaelekezwa katika matumizi sahihi?
Kwanza sisi kwenye manispaa yetu tumeshakubaliana na kuelekeza kwamba pesa zinazokuja kutoka serikali kuu kama zinahusu kujenga madarasa ni lazima tupeleke kwenye eneo husika, kata husika, ili sisi tubaki tunafuatilia au ufuatiliaji wa namna mradi unavyoelekezwa. Kama ni kituo cha afya ni lazima tuelekeze kwenye kata husika ili sisi tubaki tunasimamia tunafuatilia zile pesa zinavyotumika kwa kupitia viongozi wetu kwenye halmashauri, kwa maana ya afisa mipango ambaye ndo anasimamia miradi yote, kwa sababu yeye ndo amepanga ile budget, anaisimamia budget, lakini wenzetu wa manunuzi, lakini wakurugenzi wetu na wakuu wa idara, kuna timu za ufuatiliaji. Kwa hiyo karibia kila wiki wanafuatilia, kila siku wanafuatilia miradi, na kama hii miradi ya madarasa 51 yani inakaribia kukamilika. Watoto ambao watakaoingia sekondari katika kipindi cha Januari watakuta madarasa yameshakamilika, madawati yapo. Kwa hiyo tuna kila sababu kwa kweli ya kumsifia mama, kwa sababu huko nyuma ilikuwa tuna serikali inaelekeza tu kwamba watoto itapofika Januari watoto wote waingie madarasani bila kujua kwamba hayo madarasa yanatoka wapi na nini. Kwa hiyo ilikuwa ina disturb budget za halmashauri. Mnaua mradi huu, mnaua mradi huu, ili muhakikishe kwamba madarasa yanapatikana. Hatuwezi tukapuuza maagizo ya viongozi wetu, lakini kwa Mama Samia imekuwa ni tofauti sana. Mwaka jana tumepata madarasa zaidi ya 61 kwenye shule za msingi na sekondari, lakini mwaka huu tumepata madarasa 51 kwenye shule za sekondari. Lakini kwenye bajeti tuna mradi wa kujenga mashule, tuna mradi wa kujenga sekondari za SEQUIP, na mimi kwenye manispaa yangu ya Mpanda nimepata sekondari mbili za SEQUIP. Nimejenga sekondari mbili na ziko kwenye hatua ya ukamilishaji ili watoto sasa waanze kuingia kwenye sekondari ambazo zinakuwa ni ziko full package, zina jengo la utawala, lina jengo la computer lab, sijui nini, kila kitu. Kwa hiyo kwa kweli mama anaupiga mwingi.
Mstahiki Meya, labda
Dakika moja, ujumbe wako kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM ambao wanakwenda kupiga kura kumchagua Rais Samia.
Mimi niseme tu kama kuna mjumbe ataharibu kula, basi huyo atakuwa ni mtu ambaye hapendi maendeleo ya nchi hii, kwa sababu kwa yale ambayo anayafanya Mama Samia. Mimi nimeongelea mkoa wa Katavi tu hapa, nimeongea mambo kibao, na hayo yanafanyika karibia nchi nzima. Ukimwita mtu wa Rukwa atakuelezea hayo, mtu wa Mbeya. Kwa hiyo mimi naamini kwamba leo mama anaenda kupata 100% na lazima tumuheshimishe ili heshima tutakayompa impe nguvu ya kufanya kazi zaidi, kutafuta pesa za maendeleo na kutuletea maendeleo wa Tanzania zaidi.